Again, manze.
I appreciate it, man.
Not the first time you're vibing, not the second time.
This is the third time.
This is the third time.
Yeah.
Mwanangu, songea karibu bana. Vuta tu, avuta kiti chako tu mwanangu kidogo.
Oh. Oh.
Pale pale, alafu sasa mic yako utanipigia ile point yako ambayo unaidai kwamba iko fit, au sio?
Yeah.
We good to go now, au sio?
Yeah, we good.
How have you been, Brad Spits?
Yeah, I've been all great.
Yeah. But it's been a minute, man.
Yeah. Imekuwa a while.
Yeah.
Saizi nimekuwa nikiwork on my projects, my mixtapes, my nini.
For sure. Yeah.
Yeah.
You do it on yourself, mazee, I know kwamba wewe mwenyewe unajipigia mambo yako.
Yeah.
Yeah.
Kama hii project na I'm working on, the producer is from Germany, the one who's making the beats.
Yeah. Sure.
Yeah. So
So the guy making the beat from Germany, alafu anazituma, alafu hey master.
yeah. I do my thing. Kwanza hata he's streaming.
Ah, show me your ways, man.
Shout out to DJ Blackwave.
Yeah. You say he's streaming right now?
Yeah. Yeah.
Wow. But show me your ways, Brad Spits. Yaani upo Kenya alafu biashara zinapigwa Ujerumani, bosi wangu.
Yeah. Yeah, na hiyo ili happen kwa sababu unajua mimi mi hupost vitu zangu sana, art yangu mi hupost mbali, yeah, kila kona yenye kuna
Yeah. Sure. Yeah. Kwanza IG unapiga kule.
IG, TikTok, kitu yote yenye iko na platform.
Yeah. Asa, unaichapa.
Yeah. And
How has it been? Imekuwaje?
imekuwa tu fiti.
Yeah.
Every day unajua una learn something new.
Sure.
That something new ni content. Sa content haiwezi ishi kwa sababu kama leo haiwezi kuwa kama jana.
Yeah. Yeah.
Kuna new things, perspective ina change.
No. Yeah. Mazee.
So that
Pedaga sana kiongea na bread ya janga bora kwa gazili unajaliaje zile? Ah, akawa poa tu. You know, you're just doing here and there. Alafu all of a sudden no things can change. You know, ile wazuri gaga kama nani, kama ile nani, anaitwaga ile jamaa wetu yule legend yule nani. Ah, anaitwaje na vile mtu tumepiga naye sana kwenye HipHop. Abasi yule.
Oh.
Akavenye pia basi ongea.
Yeah.
Unajua bado choma mimi niko tufiti. Sasa unajua wakati tunaamka asubuhi ikawa na cheki, unajua na cheki maboys wana mamori wanafanya ile design.
yeah. Yeah.
But that it is, bro, there's some point ambayo wasanii wengi sana umesema kwamba you always post on anything that iko na platform.
Yeah. Yeah.
Na I think it's one of the siku hizi social media ni place ambayo iko na, yani ni place kubwa ambayo msanii unaweza tumia kujifanyia mambo yako mengi sana.
Yeah. Najua sika
What social media kwako ina nini? Social media kwako, when you talk about anything that iko na platform, you do it, you go hard on it.
yeah.
Kukoje huko?
Maybe social media mi naionanga kama marketing tool.
Yeah.
Yeah. Najua sika kitambo in order kusikiza mixtape ya mtu or music ya msee lazima akupee CD.
CD. Enda utafute sijui nini zile togaji zile uweke ndani.
Lakini mi nikiwa kwa bedroom yangu nikipost, msee wa China anaweza patana nayo.
I say.
Yeah.
So you meeting with this producer from Germany, was it pia on social media?
On social media tu.
Yeah, so alikureach akwambia amekucheki ama ulimreach?
Amekuwa akiona art yangu for a while.
Yeah.
So wana appreciate hiyo. Na wanasema tunaweza work.
For sure.
Yeah.
Alitoa producer nani yule?
DJ Blackwave.
DJ Black manzee, big shout out sana manzee. Big shout out for supporting our guy here. Na wish you all the best pia wakati tunazidi kuwa pamoja.
Yeah, appreciate it manze.
The last time tukipatana ngoma friend ambayo ulikuwa unaipiga uli perform hapa ni Never Falling.
Yeah.
Never Falling pia tayari tumepatana right now umeipigia video sasa hivi.
Video.
Let's talk about kazi yako kidogo pia. The world ain't perfect. I'm walking through it like spirit.
Oh, the world in.
Tuanze na hapo kwanza, alafu tutakuwa narudi sana sasa tuanze pale tukikuja, alafu tutakuwa unajua wote venye itapigwa.
Yeah.
The world ain't perfect. I'm walking through it like spirit.
Spirit.
What do you mean? Ulikuwa na maana gani?
Oh, I'm a walk you through it like spirit.
Yeah.
Walk you through it ni kama nakuonesha rada ni gani, lakini tena walk through it kama spirit vile inapita through objects.
Aha.
Kwanza niko surprise vile umepata hiyo ni ya kitambo.
Ah, no. Mimi nakusikiza bro. Mimi nakusikiliza bro. You know one thing about me na yani kuna wale maboys ambao, kuna boys ambao kuna history na wao. You know, for me I think kwamba kuna boys ambao tumetoka nao point fulani na tunaenda point fulani.
Yeah.
So lazima pia ujue boys wako ile point fulani mliachana the last time na place yuko saizi nini kimechange.
Yeah.
You know what?
Yeah.
Hiyo ndio maana pia nilikuwa napitia pia kazi zako sana. So you were saying that unapita through it like spirit, but pia unapita
Now I'm walking you through it. I'm telling you
how the world is.
The world is. Yeah.
Ni kitu ambacho kilikutokea ukaamua kusema kwamba wacha nizungumze kwa track, wacha nizungumze kwa ngoma, ama buzz inatokana nini?
Yeah. Mostly mimi behind, apart from rapping, mimi ni kama naweza sema kama mimi ni Ni kama na analyze the population na society.
Yeah. Bro, kitu cha kwanza unakuaga na mascience mingi sana bro. Tusizungumzie zile stories.
Yeah.
Huyu jamaa anakuaga na mascience mingi sana. Description zake ataanza kupeleka kwa mascience bro. Achana hizo story. Sawa, achana nayo. Close your eyes, paint a picture vivid. Hard work and low payment. Fake information.
Yeah. Kulikuwa na misinformation mingi during that time I was writing that music. Yeah. Na wase wengi walikuwa na fall kwa hiyo misinformation, so nilikuwa na feel inaweza kuwa best nikiaddress. Yeah.
So ulikuwa unamaanisha close your eyes and paint the picture vivid.
Close your eyes. Sasa ni kama na kuhypnotize na kuwalk through hii kitu nataka kuambia.
Yeah.
Close your eyes and paint a picture vivid of the words I'm using, I'm saying.
Noma sana.
Yeah.
To talk about the track ambayo ulikuja uka perform hapa, Never Falling.
Never Falling.
But baada ya kupiga Never Falling tayari ushaandika Falling. Nini kimechange?
Or falling. Oh.
Because the last time you are never falling, but right now you are falling.
Oh, nilijua wase wanaweza kuwa confused about that kwa sababu Never Falling, kwanza verse ya kwanza ni mimi battling the physical world, na verse 2 is me battling the mental world or the spiritual world.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini hii Falling, this is a romantic song, as in ni romance, hata si as relate na Never Falling. Yeah, ni vile tu jina zinakaa similar, lakini ni different.
For sure. Noma tena sana.
Yeah.
Bana, ni mikondo hivyo ni mwanzo basi. Sasa ueleze wasikilizaji kwanza mambo umetoka wapi leo wakati umekuja kupiga interview. Lazima kwanza nikuchokoze chokoze hapa na pale fresh.
Yeah.
Tuanze sasa story sasa bosi wangu. Wakati umekuja kuja interview umetoka sehemu gani?
Nimetoka Nax Pipeline. Base fulani inaitwa Pipeline Barnabas. Big shout out to wase huko wa Pipeline.
Wait. Nakuru.
Yeah.
Umetoka Nakuru?
Mimi nakwanga mse wa Nax.
Hey master.
Yeah.
So yaje tupiga story hivi ulikuwa kutoka Nakuru kuja kupiga show. Ah.
Hata the last time I was here nilikuwa natoka Nax.
Kutoka Nax.
Yeah.
Wow. Noma sana manzi. Unajua mimi nikisikiliza use lapata ile nasikiza Eminem ile design ilikuwa kwa nyumba alafu nimeweka Eminem. Unajua? Hey, ile nasikiza Eminem alafu nimeweka ile bass kwa nyumba tu lakini happy piga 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 no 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 my love. Noma tena sana bosi wangu, uko top sana.
Appreciate it, manze.
For sure.
Yeah.
Igoma inakaa ni like hip hop fulani hivi, si ya Kenya kabisa yani.
Hip hop. Ndio sasa your producer is from Germany, so you can tell the difference.
Yeah. Like, you can tell the difference sana.
Yeah.
Yani sound kabisa si ya kwetu kabisa. Umesikia mpaka na anasema kirock fulani hivi, rock hip hop.
Rock, yeah, ako vibes za rock rock nini nini na hip hop.
Yeah.
Sasa amezimerge.
Very top sana manzi. Sasa yana tumaga beat, yana kutengezea beat alafu unajimixia, unajimasteria everything.
Yeah. Mi nafanya everything.
So yeye pia ni producer on your own.
Hata nimeanza tu kuilearn juzi, si ati ni kitu nimekaa for a while. Najua if you want to do something, I believe in every human, if you want to do something, you can do it.
Yeah. Yeah. For sure.
Yeah.
Bwana, I feel by any point hivi umekuwa inspired na Eminem.
Yeah. When I was young, me and my bro, Channel O was always on kwetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ile tu kupita tu design fulani tunasikia my name is, my name is, so yeye ndo akani introduce to hip hop.
My name is man. Njoo tu producer bana. Alafu sasa kuna ile hebu nipatie goma moja pale ile. Nataka kupata ile miondoko fulani ile zemina. Bro, ulikuwa unasemaje ile producer ile? Ah, mwanangu bana, mimi sikuelewi kaka. Ah, nipandisheje sauti eh? Ah, safi mwanangu. Producer anasema kwamba niongeze sauti.
Okay.
Asante producer bana. Ishi miaka mingi manzee.
For real.
Yeah, for real. So kuna nasema you've been inspired by Eminem. Kipindi ambacho uko mtoi pale una grow.
Eminem. Na yeah. So vile nilianza sasa, unajua mimi nilikuwa na study hip hop kama nikaa tu vile uko college. Si ati ni hivyo hivyo tena. Juu nikaanza kustudy Eminem, nikaanza kustudy Tupac. So mimi na feeling ni kama Eminem alini teach how to rap na to rhyme, lakini Tupac akan teach the culture side of hip hop.
Awala kwanza nimepiga Tupac mazee.
Ndio hiyo. Sasa kuna time Tupac, kuna time nilistudy Tupac for one year, sikuwa nasikiza any other songs.
Kwanza nimevalia Tupac hivi. Ehe. Ah.
Sikuwa nasikiza ngoma ya lilikuwa place tulikuwa tumeishi tulikuwa na stay at that time, kukuwa populated hivyo sana.
Yeah.
Sasa sikuwa najua wase.
Yeah.
Nilikuwa na CD ya Tupac iko na ngoma kama wanchwani.
Ish.
So lilikuwa hizo ndo ngoma nilikuwa nasikia, nachukua lyrics naziandika.
Yeah. Yeah.
Word sielewi, niko na dictionary. Na the same hivyo ndo nilikuwa na study Eminem. Sikuwa nasikiza tu.
Ilikuwa serious hivyo?
Serious, niko na ma dictionary, naandika manini, na yani nilifanya for a long time. Lakini kitu interesting ni if you do what you love, huwezi feel ni kama ni work.
Yeah. Sure.
Unaona, kwangu ni hobby na ni bamba kwa sababu nataka kujua hii art.
Yeah. But nakuelewa pia because there is a two artists pia ambao mimi by the way nimechukua muda sana pia kuwasoma sana. Yaani sema kuna mmoja nitamtaja lakini mwingine sitamtaja.
Okay, sawa.
Mmoja unajua yaani mtu kama akitusiwa pia hapa kwetu nime take time sana kumuelewa sana yule jamaa.
Best ni best yangu, hata kuna time tulikuwa na yeye.
Eh, nataka kuwa naye yani imetake muda sana kumuelewa sana.
Nax.
Yaani kumjua, kumuelewa. Yaani kujua huyu jamaa anasema nini.
Nini?
Eh, manake ukimsikiza kwa haraka pia upati ule muda. Alafu kuna mwingine pia ambaye sitamtaja, yule sio wa Kenya lakini ila fresh tu.
Inapita.
Bana, nataka nipige simu wasee waongee na wewe pia fresh. Kuna wasanii ambao wanakusikiliza.
Okay.
Unajua mimi naaminigi kwamba each and every day ni siku ambayo unatengeza mashabiki wapya.
Yeah.
Yeah, kuna wasee ambao umepatana nao ever since umeanza mziki. Kuna wasee ambao wamekujua juzi kwenye game na kuna wasee ambao wanakujua sahii pia kwenye game na kuna wasee pia ambao wanataka kukujua pia baada ya interview.
Yeah. Yeah. Sahi. Yeah.
So yani each and every time ni siku unapatana na wasee wageni, alafu ile bond pia na grow msanii, shabiki wake, alafu inakuwa poa pia.
Yeah. Yeah.
Sasa ukinicheki pale kwenye TV47 kama unanisikiliza right now, halafu pia unanicheki kwenye www.radio47.fm au pia unanifuatilia kwenye mitandao zetu za kijamii, au pia pengine hivi bosi wangu unanisikiliza kwenye masafa ya kwetu, ni fresh tu, kila kona na kuta zote hapa ndani tunapiga tu, unajua. Sasa piga nami story, nitakuwa nachukua simu ya kwanza pale kama una lolote kutoka kwa Brad Spits, tutakuwa napiga naye story bosi wangu. Oya.
Manucho vipi?
Mambo poa sana bosi wangu. Wewe inakuaje mwenyewe?
Ah, niko fresh. This is Balozi Gidi KE.
Balozi Gidi KE Outer Nakuru Mwahe Segu Ton.
Kuresoi.
Kuresoi. Huyu kijana wenu wa Nakuru yuko hapa kwenye mic anakusikiliza tu.
Ah, huyo jamaa namtambua though sijajua penye anaishi but amesema ni huko Barnabas along pipeline huko.
Yeah.
Amuuliza aje?
Aha.
Sijui kama unajua huyu jamaa, kuna rafiki yangu anaitwa Willy Oeba huyo.
Willy anaitwa King Willy Oeba.
Oh, Willy Oeba. Namjua.
Good, good, good. That is my good friend of mine. Sijui si
All the way pia from Nakuru pia.
Yeah.
yes.
Yes.
Namjua.
Huyo jamaa hakikisha amempata huyo jamaa waunde kitu safi bro,
I can tell you one thing for sure, inaweza ua sana.
Inaweza.
na itaweza.
Kwanza ni
Yaani hapo baba mimi nimekubali yani.
Si Manucho nipite na hawa.
Wape wawili nafasi bro.
Kuna Manu Mutai Muricho Mchelsea, Morris Ke Fedha Moffat Ben Musei na watu wote wa Kuresoi Sekiton Mwahe waingie. This is Balozi KDKE.
Easy tena sana bro, nashukuru manzee. Bro, utakuwa unakuja kupiga story pale kidogo, but let me check another one hapa anasemaje. Inakuwaje bro?
Manucho.
Kama kawaida manzee, Manucho niko poa. Vipi?
Niko salama pia huku.
Unaitwaje kaka, alafu uko sehemu gani bwana?
Sasa huyu ni Travis kutoka hapa Nyahururu.
Travis au Nyahururu. Vipi bro? Kule nasikia kuna baridi huko, kuna njeve.
Kuna jeve imeingiza.
Eh, njeve.
Alafu unajua ni ukiongea.
Niambie. Ah, kaka umekatika manzee.
Ai, yani
Nakusikia. Unasemaje eti?
sasa mwana anapiga mwingi.
Anaupiga sana yani.
Ah, unyama.
Unyama bro. Asante bana.
Sawa.
Aya, ehe.
Alafu big shout out to Manu Original, Didarius na Manu Wawekele.
Yes. Yeah. Wazi bro, nashukuru sana kaka.
Ah, shukran.
Aya, oe.
Manucho, mambo vipi?
Niko poa sana master. Didarius inakuwaje?
Freshi kabisa kama kawaida, nikiwa hapa maeneo ya Kapsabet, Nandi County.
For sure, for sure. Kukoaje huko mtu wangu, njeve au kuna jua bwana?
Huku ni kwema, ni mvua tu nini, mvua kwa wingi.
Aha.
Hata saa hizi naona dalili dalili itanyesha saa hizi.
Tafuta jiko Didarius, litakusaidia sana siku zijazo.
Ah, jiko niko nayo kwa nyumba,
La makaa eh?
jiko la makaa.
Hapo sawa. Ile lingine usiongeze sahihi.
Ah, saa hizi bado.
Wazi manzee, umemsikia Brad Spits?
Msanii ako sawa, tumempata kabisa, vibe iko fiti,
Yeah man. One time.
anapiga kazi safi sana.
Safi sana ji. Nashukuru bro.
appreciate it.
Twende nalo Manucho, alafu acha Manu original akae ndani, Manu awekeleka, kuna Grace Toroitich Bila kusahau jina kubwa Teacher Olvi wa Lugari na Nidani Rotich.
Aha. Yeah. Mhm. Safi sana ji, nashukuru bana. Oe.
Oya Manucho.
Inakuwaje?
Poa poa, ni Mgete Origi from Kitale.
Mgetoriji au Takitale inakuwaje kaka?
Si tuko poa.
Huko kunanyesha ama kuna nini? Unajua saa hizi tunapanda panda huko, sio?
Huku kunanyesha, kunanyesha, tumeanza kupanda.
Ehe, safi baba, wacha kunyeshe bana.
Eh.
Inakuwa fresh sana. Napiga story na Brad Spits kwenye mic.
Ah, huyu jamaa na ako poa, ako poa, ako poa sana.
Jiwe.
Ni kitu kenye naweza mwambia tuache tu platform yake tumfollow.
Eh.
Ache platform yake tukitia maana ache platform.
Wazi sana kaka, asante.
Acha tupite wawili watatu.
Wape watatu bana.
Brenda Mchelsea, Slim Patel na watu wote wa Radio 47.
Aha. Yes. Safi sana kaka, asante. Bana wazee wote venye wanasema mazee Manucho umse aache platform zake tumfollow. Mkifollow mzee saizi atafika milioni 1. I know that. Yaani hiyo mimi najua. Najua. Utakuwa unawachia platform zako mazee watakuwa nakufollow.
Yeah.
By the way, Nakuru bro ina wasanii ambao wana buzz sana.
Yeah. Yeah.
Nakuru wamemtaja pale Willy Oeba ametoka Nakuru. Kuna boys pale pia anapiga spoken word Brian Silwes anatoka Nakuru.
Silwes ni best yangu sana.
For sure.
Yeah.
Kuna boys pale anaitwa Evan Squares pia kali sana kutoka Nakuru anapiga.
Yeah. Mkali.
Tuko na kina Brad Spits pale all the way from Nakuru anapiga.
It's Kuru. Yeah.
Alafu kuna wasee wanalalamika sana kwamba Nakuru as far as kuna talent kibao sana. Nakuru hatuna zile nini, inadai kwamba kuna zile hall zile za wasanii kuperform pale Nakuru nini, nasikia kwamba kuna moja ilikuwepo imefungwa, hazipo.
Yeah. Imefungwa, hata nilikuwa nashangaa form ni gani.
What's not happening bro when Nakuru kuna wasanii wengi ambao wanafanya poa bana?
Sijui. Hata sijui mbona walifunga hiyo Players Theatre, ilikuwa theater where creatives wanaenda nini nini, ilifika mahali ikafungwa.
Yes, nasikia
Sasa nikashangaa form ni gani.
yes.
Najua
Haijafunguliwa eh?
kitu kama hiyo ni representation ya town yenyu, mfai kufunga kitu kama hiyo kwa sababu bila wasanii kuna vitu hamwezi jua ama hamwezi understand.
Yes. Yes.
Through us ndo una rada form.
Mazee, yani mimi naomba tu akina mama wetu wawili hawa mazee, tunawapenda sana wa Nakuru bana. Lakini vijana wangu wanalalamika sana. Yaani hii story bro, mimi kwa Silwes amelia, Willy amelia, wewe unalia bro.
Yeah.
Tafadhali tusikie tu, tusikilize tu, tufungulie ile theater Nakuru.
Yeah.
Susan Kihika bana, mheshimiwa, fungua ile nini. Vijana wanafaa kupiga talent zao pale fresh. But talk about your new album ambayo ina drop.
Yeah, iko like 80%.
Yes.
Yeah. Next month.
Next month.
Yeah.
Next month akona drop fully eh?
Yeah, fully.
Safi. Is it any solo album umeshirikishwa se?
Kuna wasee nimefanya nao collab kama hii I Won't Stop, ni boy fulani anaitwa Sam.
Yeah. Yes.
Actually nilikutana na yeye, nilikuwa naenda kuperform kwa culture fulani ya ilikuwa ya county ya Nax. So ile time nilikuwa kwa room fulani tunagojea rehearsal ndo tuende tu perform, nikasikia kuna wasee wana play guitar mahali, nikasema instead mi kukaa hapa sina, nikasikia rada ni gani kwa hiyo wasee wana play guitar, ndo nikaenda nikamspot akiimba, na nilikuwa nishatumia hizi beats, kusikia voice yake nikajua ita merge na hii vibe ya rock.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah, sa hapo ndo tukafanya hiyo.
Kazama nayo.
Yeah.
Wengine ni exclusive ile tungoje ngoma tungoje siku itoke.
Yeah.
Safi sana. What's new? Kitu kipi ambacho umetupatia kwenye ile album? Yani inakaaje tu wewe mwenyewe, yani kwamba ukitudescribe album yako ambayo inafanya inakaa, tuingoje sana, inakaaje album?
Yeah. Oh, ni kama introduction, na introduce wasee mimi ni nani na nimefikaje kwa hii point na nini ilinifanya hata nikafika kwa hii point na kwa hii point nimefika nafanya nini.
Yes. Yes. Sure. Yes.
Yeah, ni kama tu story.
That's amazing. Hiyo sasa tumeingoja sana.
Yeah.
Ito on Tuesday bro, ile album.
Eh?
Make sure imetoka on Tuesday.
Lazima.
Ikitoka on Tuesday, wewe ni sure. Tokea kwanza uje tu launch kwanza. No worries.
Yeah, and I appreciate ba.
Tracks ngapi bro?
Ilikuwa I think kitu kama 13.
13.
13.
I hope ni clean hivyo.
Ah, ni clean.
Sasa wewe tuletee, tupige album hapa hiyo siku ambayo kuna launch.
Yeah.
Kwa sababu nakukubali pia, unajua?
Thanks manze, na appreciate.
Yeah manzi.